4 dakika 19. Najua ushakaa mguu sawa mguu pande kwenye kuongeza bando, lakini acha niwaambie jamani, leo dada yenu nimepata shavu mie kwenye Nipashe ukurasa wa 5.
Yes. Hey.
Kuna picha pale imeandikwa hivi: mhariri mtendaji wa gazeti la Nipashe Beatrice Bandawe, mkono wa kushoto, akikabidhi taulo za kike dazeni 50 kwa mtangazaji wa EastAfricaradio kipindi cha Mama Mia Rita Chiwalo, zilizotolewa na kampuni ya The Guardian Limited Mikocheni mkoani Dar es Salaam.
Eh.
Ilikuwa jana kwa ajili ya wasichana wanaosoma katika kampeni kwa ajili ya wasichana wanaosoma kupitia kampeni ya Namthamini ambayo inaendeshwa na East Africa TV na EastAfricaradio. Basi shoga yangu umeniona Aisha, umeniona, umeniona we nakata
Naomba ununue hilo gazeti. Naomba ununue gazeti hilo uliweke kumbukumbu. Eh? Huo ni uharibifu wa mali za kampuni.
nakata kipande.
Ha!
Unajua, unakumbuka zamani unachukua, kwani nini?
Ndiyo, mama unacha.
Natembea na silaha kama zote na kiwembe hapa kifuatacho, aya, nachana tu hapa tap tap tap, naenda nyumbani kubandika ukutani.
Hey. Abasi, yani Abasi hapo anakusikiliza nakwambia naona yuko njiani.
Imeisha, imeisha hiyo.
Abasi, nakwambiaje Abasi anakuja hivi anaenda kukuripoti moja kwa moja.
Ya nini mimi nihangaike yani wewe iko hapa hii akanachana hapa vizuri. Yusa ukinitembelea unakuta pale picha kwenye ukuta kipande cha nakwambia uliniona pale, aka habari ndio hiyo, imeisha hiyo.
Eh. Na kama nikijifanya sioni unanionyeshea. Umeona ile?
Nini pita, nyamaza, tulia, niweke mlangoni sawa.
Aike mlangoni eh. Hata wale wasiotaka kuingia wanaopita nje.
Ndio wanaona we chezea watajiji.
Sasa wenye wivu si watachana shogangu.
Kwanza hiyo mvua yenyewe unatangaza kuja na upepo. Hatari sana. Aisha Sachs, huyu ni rais wa The Rotary Club Oyster Bay. Hivi ni Dar es Salaam Tanzania?
Ni Dar es Salaam Oyster Bay.
Dar es Salaam Oyster Bay, kwa sababu mmetapakaa Tanzania nzima eh?
Naam. Yes, tuna Rotary Clubs.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na The Rotary Club.
Naam, so Rotary sisi ni watu ambao tunafanya kazi zetu binafsi lakini pia tunajitolea kwenye jamii. Kwa hiyo kwa Tanzania kuna club karibia 45 Tanzania nzima.
Oh. Oh.
Na club ya kwangu ambayo mimi naiongoza, Rotary Club of Dar es Salaam Oyster Bay, ndo club kubwa kuliko zote hapa Tanzania.
Ndio.
Tuna
Wow, wow.
Ooh.
members zaidi ya 70.
Wow.
Wow. Wow. Na Yusta, ni mkumbushe msikilizaji kwenye hii kampeni ya Namthamini, unatusikiaga hapa tukizungumza zungumza, tunasema tunawashukuru sana The Rotary Club Dar es Salaam wametuchangia.
Yes, yes, yes.
Hivi unajua wamewekeza shilingi ngapi msikilizaji? Milioni 10 mpaka sasa hivi tunapozungumza kwa ajili ya mtoto wa kike kubaki darasani. Mbona mmeguswa pakubwa hivi?
Tumeguswa kwa sababu kama nilivyosema, sisi Rotary kazi zetu ni za kujitolea. Tukiangalia kwenye jamii wapi kuna changamoto, tunataka kuchangia na sisi.
Ndio.
So mwaka huu tulikuwa tuna focus kwenye mtoto wa kike.
Mhm.
Tulikuwa tuna mradi unaitwa Empowering Girls dunia nzima,
Wow.
Okay.
Rotary dunia nzima, na mimi ndo nikachaguliwa kuwa balozi wa Tanzania. Kwa hiyo nilivyoisikia hii kampeni ya Namthamini, nikasema EastAfricaradio huwa mnatusupport sana sisi kama Rotary miaka yote.
Okay. Ndio, ndio.
Mm.
Leo hii na nyie mna campaign ambayo imetugusa kwa sababu inagusa jambo ambalo sisi tunaliona ni muhimu. Kwa hiyo kwa nini tusiwaunge mkono na tusiwaunge mkono watoto wa kike wa Tanzania waachane na hii changamoto ya pads.
Ndio. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni milioni 10.
Yes, members zetu wamejitolea, kila mmoja amechanga kidogo alichokuwa nacho.
Na
Kwa hiyo pads za thamani ya shilingi milioni 10 tunataka
wow. Woo!
Wow.
tuwaletea.
Thank you so much. Yani kwa kweli tunawashukuru sana. Yani tunawashukuru sana Aisha, mmefanya kitu kikubwa kwa ajili ya huyu mtoto wa kike ambaye hata kumjua hamumjui, lakini kwa sababu ya ile mioyo yenu mizuri. Na Yusa atukumbushe jinsi ya kuchangia kwenye kampeni hii ya Namthamini, kwa sababu The Rotary wao wamefanya kama ulivyosikia milioni 10, lakini na wewe unayo nafasi ya kuchangia kwa kidogo ulicho nacho.
Yes.
Kidogo ulicho nacho tutafika kwenye milioni 10 na zaidi.
Tukwambie tu msikilizaji kwamba kwa shilingi 5,000 tu utamweka mtoto wa kike mmoja shuleni kwa mwezi mzima. Hivyo namna ya kushiriki kwenye kampeni yetu ya Namthamini kwa mwaka huu 2022 ni kuwasilisha taulo za kike kwenye ofisi zetu za East Africa TV na EastAfricaradio ambazo zipo hapa Mikocheni, eneo la viwanda jijini Dar es Salaam. Pia unaweza kutuma mchango wako kwa namba zifuatazo: 0787 633 313, namba 0787 633 313, na jina litasoma East Africa Television, au M-Pesa lipa namba 5999 900. Narejea tena namba ya M-Pesa lipa ni 5999 900 na jina litasoma East Africa Television Limited. Msikilizaji, kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokujalia, kama unataka Kuwaweka watoto wawili, watatu, wanne, ni vile namna ambavyo wewe utaguswa.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kama utataka kuwaweka zaidi ya mwezi mmoja shuleni, ni vile namna ambavyo wewe utaguswa, kwa sababu sote sisi, yani hakuna mwanadamu ambaye ahusiki na suala hili la hedhi, kwa sababu ili mama ajifungue na ili mama ili apate ujauzito lazima apite kwanza kwenye hedhi, ndipo yai linakwenda kurutubishwa, ujauzito unatengenezwa pale, ndipo wewe unazaliwa.
Kwa kweli.
Sasa kwa kuthamini hilo kwamba sisi sote ni chanzo cha huyu mwanamke ambaye amepitia katika hii hali ya hedhi, basi kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, ungana nasi katika kampeni hii ya Namthamini kwa mwaka 2022, na kama ambavyo Rita ametangulia kusema kwamba miongoni mwa watu ambao tunashirikiana nao kwa mwaka huu katika kulifanikisha hili ni The Rotary Club of Dar es Salaam, Oysterbay pamoja na Amref Tanzania pamoja na CRDB Bank. Kwa hiyo na wewe pia ukishiriki itakuwa ni jambo zuri kabisa katika kufanikisha kampeni yetu hii hapa.
Kwa kweli. Tufanye jamani, kwa ajili wewe. Imagine mtoto anakata vigodoro anajiweka huko, na ile hedhi inapokuwa inatoka, ile damu inavyokuwa inatoka, hilo godoro lina usafi wa kiasi gani?
We. Ala.
Na ukuta kigodoro chenyewe kimeisha kama chapati.
Kwanza kwanza tuambie tu kwamba watu katika yani kuhusiana na swala la godoro. Unajua kwa nini East Africa TV na EastAfricaradio tunafanya hii campaign? Kwa sababu mtoto wa kike anapopata hizi taulo kulingana na namna ambavyo zimetengenezwa katika kufyonza ile hedhi na kumfanya yule binti kuwa mkavu na salama.
Damu ile.
Pia anakuwa yupo comfortable anapokuwa darasani, kwa sababu godoro likiingia tu maji, unaona likijaa maji lazima litafanya nini?
Ndio.
Yale maji yanachuruzika. Sasa vivyo hivyo kwenye hedhi, ina maana ile damu ikishaja pale, yule binti kwanza hatakuwa mkavu, atakuwa na hali ya ubichi ubichi.
Ndio. Hawezi kuwa mkavu.
Kwa hiyo tayari inamuondoa katika mstari wa kumsikiliza mwalimu darasani. Kwa hiyo na yeye anakuwa na mashaka, unamwona mara anaje, mara atakalia upande hivi ili sketi isipate kuchafuka.
Kwanza najiuliza hiyo ile godoro itakaa pale pale. Si unajua ina move kwa kadri ile binti ana move na kigodoro anashangaa kimepanda huku juu.
Ndio ile mtoto anatembea hivi. Ngoja nionyeshe mfano.
Tuonyeshe mfano mama.
Yaani niseme hili ndio hichi ndio kipande cha godoro sasa.
Kakiweka sasa binti.
Ndio kakieka. Maana hapa ili kisianguke.
Ndio.
Anabana hivi.
Anabana miguu, hawezi kuwa comfortable kwa sababu kile kigodoro ya na akikaa na kaja, na maana anakuwa anaikalia ile damu.
Hivi. Lazima anapata shida.
Kwa hiyo kuchafuka kwa pale pale.
Si ndio? Lazima aiminye.
Jamani, kwa kweli tunawashukuru sana, lazima tuguswe na hili, na tunawashukuru sana The Rotary Club kwa kuguswa na hili duniani kote. Kwa hiyo kaa tayari sasa, tunakuja kwenye mjadala wetu.
Ongeza bando tukupe mchapo.
Watu mbona wanakuwa na maneno mengi kukata.
Back to business now. Baki kwa mjadala jamani, wanawake leo tuna mambo mengi nyie. Sisi tuko kwenye vikoba. Sisi tuko huko kwa watoto malezi. Sisi mambo ya usafi. Sisi kupika. Sisi jamani, wapi utatukosa? Sisi tushughulike sijui na sherehe za watu wengine.
Yaani na hii yote ni yani ni vile kwanza sisi wanawake tujione vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametupendelea. Yes, kwa sababu unajua kama huna uwezo huwezi kupewa vitu vya namna hiyo.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Mwenyezi Mungu ameona kwamba uwezo tunao na ndio maana unatukuta katika kila sekta, katika kila eneo.
You are very right.
Kwa hiyo sasa ni sisi kufanya vile namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametuchagua.
Yeah, kwa usahihi ili tuweze kupata matokeo chanya, kwa sababu ndicho tunachokiuliza na tumemwomba Aisha aje atusaidie.
Yes. Yeah.
Nawezaje kuwa msimamizi mzuri wa mambo, msimamizi mzuri wa mipango, ili sasa kile ninachokisimamia kije kitokee katika tunasema nini, yale matokeo ambayo ni chanya. Maana unaweza ukawa huku na huku na huku ukashindwa kudeliver. Yaani unashindwa, yani unafeli, yani mpaka ukikaa sema jamani, yani hapa afu unaanza kujitetea. Lakini unajua, lakini sasa sisi hatutaki hizo excuses tunaziita, hatuzitaki. Tunataka kufanya kila utakachokipewa ukifanya katika utimilifu wake na katika yani ile namna ambayo mtu akiangalia anasema wow, huyu ni wewe. Akija huku umeweza, akija huku umeweza. Yani kwenye malezi hujafeli, kwenye nini sijui biashara hujafeli, kwenye kumtunza mume hujafeli. Aisha, nawezaje mamangu? Karibu.
Asante Rita.
Maana nyie haya mambo haya kwa kweli. Karibu sana mama.
Unajua mara nyingi sisi kama wanawake tunataka kubeba mzigo wote sisi wenyewe. And it's not possible. Masaa kwenye siku moja ni 24 tu, na wote tuna masaa 24.
Yes.
Ndio.
Sawa, mwingine atatumia masaa yake 24 kwa ajili ya kuangalia movie usiku kucha.
Yeah.
Mwingine atatumia masaa yake kwa ajili ya kufanya kazi za kujitolea kwenye jamii, mwingine kwenye malezi ya familia. Kila mtu anakuwa na vitu vyake ambavyo viko important kwake. Lakini kikubwa ni kwamba kwa sababu wengi wetu tunafanya kazi maofisini, sisi ni managers, ni CEOs, ni managers, ni Bosses, kama ukitaka kutumia ni mapresident, lakini huwezi kufanya kila kitu mwenyewe.
Ndio. Mapresident.
Kwa hiyo wale watu ambao wamekuzunguka lazima uwa empower, uwawezeshe na wao pia waweze kujua kwamba mimi nikifanya kazi yangu vizuri mambo yanaenda sawa.
Oh.
Niwape mfano, mimi nyumbani kwangu nina mwanangu, nina mume wangu, tunafanya kazi nyumbani.
Ndio.
Sawa sawa.
Siwaiti dada wa kazi, nimewasave kwenye simu yangu fulani house manager, na ninawaeleza
Mm.
Oh.
Wow.
kwamba wewe sio dada wa kazi, wewe ni manager wa nyumbani.
Wow.
Vitu vikikaa sawa nyumbani, it means kwamba mimi naweza kufanya shughuli zangu, niweze kukulipa wewe mshahara.
Wow.
Yaani hapo hapo kabla hujaendelea Aisha, asubuhi nilikuwa nasikiliza kisa kimoja Super Breakfast, nao walikuwa wanazungumzia katika kwenye vitu vya ndani pale kwamba kwa nini sasa hivi ukiangalia mabinti wa kazi wanakuwa wanafanya matukio ya kikatili sana, wanaua, wanafanya vitu ambavyo vinaogopesha kiukweli.
Naam.
Watu, kila mtu alizungumza namna yake. Kuna mwingine alisema kwamba tayari washajijengea wao wenyewe kwamba wao wananyanyaswa, kwa hiyo wanapotoka kwao wanaenda kule, najua kwamba mimi naenda kutendwa vibaya. Kwa hiyo na yeye tayari anakuwa tayari anashajivisha ubaya. Lakini pia kuna wengine kwamba wao hawawezi kuzungumza na wale mabinti vizuri, kwamba namchukulia kwamba wewe ni house girl, wewe ni msaidizi, kwa hiyo sitaki kukupa hadhi hiyo, yani ukajiona kwamba na wewe ni mtu katika watu wakati na kulipa.
Ndio.
Lakini ukiangalia hata yale malipo anayomlipa na jukumu alilolibeba, jukumu lile ni kubwa kuliko hata malipo ambayo yule msaidizi analipwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kwanza kupita tu house manager, yani tayari umeshampa hadhi.
Tayari inamfanya anajisikia vizuri.
Yes.
Ndio, tuendelee.
Kwa hiyo yeye ni house manager na anajua kwamba mimi nikiwa kazini au nikiwa siko nyumbani, yeye ndo anatunza pale nyumbani. Ajue jinsi ya I mean, vitu vingine unarahisisha pia nyumbani, kwamba sokoni na hii COVID nini, wengi tuliacha kwenda masokoni, lakini na mtu wangu pale sokoni namtumia message kabisa, naomba kilo 1 ya hii, kilo 2 za hii.
Ndio.
Nani ana muda tena wa kwenda sokoni kama tuko maofisini tunakimbizana?
Mm.
Namtumia message, kilo fulani za kitu fulani zinaletwa nyumbani kwa baskeli. Hapo ni ajira umemwongezea mtu.
Wow.
Yule anayeleta kwa baskeli, yule mtu wa sokoni anajua kwamba na yeye pia amekuwa empowered.
Yes.
Okay? Then pale nyumbani wale staff wangu pia, kwa sababu nina mtoto mdogo, kitu cha kwanza ambacho niliwafanyia ni kwamba niliwapa training ya huduma ya kwanza. Kuna kampuni ambayo inatoa hiyo training na pesa sio nyingi, wanafanya training kwa Kiswahili kwa masaa 4 5, wakafundisha wale house managers wetu, wa kwangu, wa kwa mamangu, wa kwa dogo zangu, ambao wote wanaangalia wale watoto wetu.
Mm.
Ndio.
Na wao sasa wakawa wanajua jinsi kitu chochote kikitokea pale nyumbani, wanajua kitu cha kufanya kuokoa maisha sio tu ya mtoto lakini ya kwao pia.
Okay.
Na wanasema kwamba hizo skills wanazitumia wakiwa manyumbani kwao, wakiwa kanisani, kwamba kitu kimemtokea mtu ameanguka, walikuwa hawajui cha kufanya.
Mhm. Mm.
Lakini sasa wakawa wanajiita doctor.
Ndio.
Walipomaliza training na wakawa wanasema doctor ujambo, doctor ujambo, because now ile huduma ya kwanza wanayo, wanaijua.
Wow. Wow.
Okay, so hiyo ni njia moja ambayo wanawake tunaweza kujirahisishia maisha yetu, kuwa na house managers ambao unawatrain kama vile unavyowatrain wafanyakazi wako wa ofisini.
Safi sana. Mm.
Ndio.
Right? Unachukua muda, unafundisha kazi taratibu na wao watafika waweze kuwa empowered now.
Naipenda namna yako, lakini sasa najaribu kuangalia, hata nikikuangalia tunajua wewe ni wa class fulani hivi.
Bwana.
Aisha, yani hata mazungumzo yetu tunazungumza, najua huyu Aisha ni wa class fulani.
Mm.
Kwa hiyo najaribu kuangalia kule kwa Mtogole kule, kwa Mkunduge kule, Mwananyamala, Manzese, yani kwenye zile maeneo fulani hivi wasie kodi chumba cha 20,000.
Ehe.
Unajua najaribu kufikiria na kuwaza hii kitu unayoizungumza Aisha. Tunatamani jamii yote tufike huko.
Kwani wao hawawaachi watoto wao?
Sasa ndo tusaidie tushuke mpaka kwenye level hiyo. Ehe.
Mfundishe dada wa pale nyumbani kwamba chochote kikitokea unafanya hivi hivi hivi. Sio wewe unaondoka tu nyumbani, unaiacha familia yako, unasema nimemwachia Mungu.
Ndio.
Yes, umemwachia Mungu. Lakini je, yule mtu ambaye umemwacha nyumbani na familia yako, umemwezesha vipi aweze na yeye kujitambua na kusolve matatizo ya nyumbani?
Okay.
Sio kila kitu anakusubiri wewe mama mpaka urudi. Because tunarudi kule kule kwamba mwanamke kila kitu nakuangukia wewe. Kwa kila mtu kwa uwezo wake.
Ndio.
Right?
Okay, nimependa hiyo.
Sio kila mtu lazima aende, he?
Kila mtu tusikuige wewe mwenzangu.
Kwa sababu kila hospitali, nikwambie, kuna hospitali nyingi sana wanatoa hizi training za huduma ya kwanza. Sio tu utasema oh, hospitali wanaenda Aisha. No, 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 no. Watu wengi sana wanatoa hii huduma.
Sawa sawa.
Makampuni ya security, mahospitali, clinic, ukiuliza utapata hiyo information.
Bana nimeuliza wa kula yangu yenyewe naijua. Ni kila mchana hiyo imetoka, napiga deshi na vizia mpaka nije nile saa 10 alafu ndo imetoka. Ulikuwa unajaribu kuangalia, na asante kwa kutusaidia kwamba kila mtu afanye kwa namna yake na kwa uwezo wa kwake. Jamani, tuko na Aisha Sykes, yeye ni rais wa The Rotary Club Dar es Salaam Oyster Bay.
Na tunazungumza kuhusiana na hili swala, tunataka kila mwanamke awe na ufanisi, awe ni msimamizi na mpangiliaji mzuri wa mambo. Sasa hebu atuambie yeye ratiba yako hivi, ukiamka asubuhi inakuwaje? Ratiba yako ya siku ikoje? Maana naamini ni namna nyingine ya kufanikiwa. Unajua changamoto kubwa nyingine tulionayo, yani sisi siku imeanzaje hatujui, imeishaje Aisha hatujui, yani tupo tupo tu, hatuna desturi hiyo yani. Yani kwanza hata diary sina.
Mara nyingi wanasema kwamba mama ni wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka. Yeah, so mimi naamka saa 11 asubuhi, napata muda wa kama nusu saa, lisali moja kufanya vitu vyangu, kucheck email na nini, then saa 12 kuna mtu ambaye anakuja nyumbani, tunafanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo na exercise kwa lisali moja, then naandaa lunchbox ya mtoto, then naamsha familia.
Okay. Wow.
Okay? Familia ikiamka, breakfast nini nini, tutoke nyumbani, shusha mtoto shule, then kazi zangu zinaendelea. Naweza kufanya kazi zangu za Rotary, kazi zangu binafsi, kama hivi dada Rita akiniita na mimi nije kuongea na yeye na dada Yusta, tupo pamoja.
Ndio, ndio.
Yes, then siku inaenda. Of course hapo house manager yuko nyumbani, anajua kwamba chakula lazima kiwe tayari by saa fulani, nyumba iwe safi, tukirudi, ratiba nyingine zinaendelea.
Ndio.
Then sometimes inatokea chaos, kitu cha ghafla, inabidi tuende navyo, but then mwisho wa siku najaribu kukaa jioni kupata muda na familia, wao wakiingia kulala, mama unamaliza kazi kidogo ambazo viporo vya during the day, then unaingia kulala.
Nimependa. Nimependa hiyo style yako. Sasa utusaidie umuhimu wa hilo tukirejea. Yaani umuhimu na kuwa na mpangilio huo kama wewe mwanamke, yani itakusaidia vipi na itakupeleka mpaka wapi? Yani tufahamu hilo pia jamani.
Kwa sababu pia katika huo umuhimu pia kuna wengine pia utawasaidia, maana kuna wengine hawatengi kabisa muda na familia kwa kisingizio kwamba mambo ni mengi, wako busy kweli kweli. Yani mwezi mzima unaweza ukapita, yani ile kama ndo alionana asubuhi alipomshusha shuleni ndio imetoka hiyo, hakuna nafasi nyingine tena kukaa na watoto au mume.
Ndio, ndio, kwa sababu si ana house manager. Jamani, sio house girl tafadhalini. So mdada wa kazi aka kuna house manager.
House manager halei mtoto. Mtoto analelewa na mama na baba.
Aisha hapo hapo. Hapo hapo.
He, he, he.
Naona somo umemkuna.
Hapo unataka kugombana na watu.
Hiyo sitaka kukuna. Tutarudi.
Unataka kugombana na watu.
Yeui, Aisha umegusa penyewe. Jamani tutarudi kazi na dawa kama mnavyotufahamu. Sisi tunafanya kazi kwa raha zetu. Samanini sana jamani.
Kwa kweli.
Dakika 45 na tuko na rais wa The Rotary Club Dar es Salaam Oysterbay Bi Aisha Sykes. Tunazungumza mwanamke anategemewa kwa kila kitu kila mahali. Sasa ataweza vipi kuwa mwangalizi na msimamizi mzuri wa mambo ili iweje, kwa mfano, ili kuleta matokeo ambayo ni chana jamani, matokeo chanya, sio chana. Matokeo chanya mwenzangu.
Unajua unamtaja Pindi Chana.
Tunataka matokeo chanya, yani kila utakachopewa uweze. Kuna mbinu moja ametupa hapa. Sawa, watakuona ndio, lakini siri kubwa ni kugawanya hayo majukumu. Unayagawanya.
Alafu pia kuna kitu alizungumza kwamba house manager halei mtoto.
Unawaweza kwanza, unawaempower, unagawanya majukumu, alafu usimwachie tu jukumu, unahakikisha unamuempower.
He.
Na kwenye kuempower lazima uwe na lugha nadhifu.
Lakini
Tunazungumzaga hapa jamani, lugha kwa mwanamke ni kama vazi. Sasa maneno machafu msichana kwa kazi katoka huko nakwambia hajamaliza shughuli, unawaka mwisho anakugeuza wewe Tausi Mdegela.
Sasa hapo kwenye lile swala la kulea mtoto. Alo, mjomba. Yani yule msichana wangu ameondoka. Yani hapa nakwambia hivi, sijaenda kazini leo ya tatu, nimefanya kuomba ruhusa. Sina msaidizi wa kuniangalizia watoto wangu. Si unajua shughuli zangu, ninakwenda kazini mimi saa 10, yani 12 mimi ninatoka hapa nyumbani.
Yeah.
Narudi hapa jioni. Sasa nataka mtu wa kuniangalizia watoto wangu, wa kunilelea mimi ninapokuwa kwenye shughuli zangu.
Ndio.
Na watoto wawili, Albert na Usu.
Ndio.
50,000 kwa mwezi nitamlipa. Atakula hapa kwangu, atalala hapa kwangu.
Ndio.
Akiumwa mimi nitamwangalia. 50,000 yeye watoto wawili. Huyu mmoja yuko darasa la kwanza, huyu mwingine ana mwaka na miezi 9.
Bado hajaanza hata vidudu.
Watoto wangu wala hawana shida kabisa.
Sio walizi. Sio wale wako vizuri.
Yani mimi nataka mtu ambaye anajua kukaa na watoto vizuri, ambaye anajua kulea watoto vizuri. Akiwa mdogodogo ndio itapendeza. Mdogodogo ambaye hana mambo mengi.
Jamani, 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 hiyo ndio simu tunazopigaga sisi wanawake.
Tukitafuta ma house girl ambao unaita ma house manager.
Hivyo ndivyo maelekezo yetu tunavyotoa.
Ndio.
Na hapo 50,000 mimi, kwa sababu mimi ni somo, niko EastAfricaRadio na kulipa 50,000. Sasa nyingine wanapigwa wanapelekwa mpaka 20,000.
Ndio, 30, 20. Na Yusta ametolea hii baada ya mimi kuliacha swali kwa Aisha kwamba umuhimu wa kuwa na ratiba yangu imepangiliwa vizuri. Ehe, umuhimu wake ni upi? Kuna uzito wowote wa kufanya hivyo na itanisaidiaje huko mbele ya safari? Ndio ukajikuta Aisha umesema hiki alichotoka alei mtoto.
Akasema house manager alei mtoto.
Yeah.
Mtoto analelewa na wazazi. Right?
Karibu.
Hatuna muda, tuko kazini.
Kwa hiyo no, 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 wote tuko busy. Lakini huwezi majukumu yote ya nyumbani na ya mtoto ukamwachia mtu mwingine.
Ndio.
Tunamlipa jamani.
Kwa hiyo yeye ndo atamlea mtoto wako kwa maadili unayotaka wewe.
Ala adeki, afue. Si mimi ni mimi yani kwa sababu mimi nasema dada, sikiliza, nyumbani kwangu hapa kuamka ni saa 11. Unanisikia? Tabia kuongea ongea na vijana nje sitaki. Lugha za matusi hapa nyumbani kwangu sitaki. Na mambo kufoka foka sitaki, unanisikia? Usiwe TV pale uwashe, ukishamaliza kazi zako, ushakosha vyombo, umesikia? Na mtoto akipupu unamsafisha vizuri, akishii unamsafisha vizuri. Ikifika saa 10 unaogesha watoto, sawa sawa. Uwape chakula kulingana na ratiba ambayo umenini, sawa? Na zile nguo zangu kule hakikisha mimi nikirejea sitaki kukuta manguo machafu, unanielewa vizuri? Alafu yale maua kule nyuma jana hata hujafagia dada, hivi una shida gani? Alafu sikiliza nikwambie kitu. Umeona vile vyombo pale kabatini, ufute vizuri lile kabati. Alafu sikiliza, meza ile jana nimeshika ni vumbi. Nini shida eti dada, una shida gani? Alafu angalia tiles vile imekuwa na mafuta.
Jamani, mnamsikia Yusta anavyoongea? Aisha anatoa macho.
Ndio hivyo.
Sasa Yusta, huyu dada ambaye amekuja kwako kufanya kazi,
Karibu.
Ndio.
hujui ametoka wapi, amelelewa vipi, tabia za huko kwao.
Naam.
Then unataka aje nyumbani kwako, wewe umpe maagizo ya juu juu, uondoke uende kwenye shughuli zako. Alafu sasa ndo unamwacha na mtoto wako na nyumba yako na nini na nini. Unajuaje kwamba wewe ukitoka tu pale nyumbani vile vyote ulivyomwambia, ulivyomwelekeza au umemwambia, anaviweka pembeni, anafanya yeye anavyotaka?
Hey, yani nikirudi si nitakuta tu hujafanya fanya vitu vizuri.
Ukirudi utajuaje? Utakuta nini?
Vyombo utakuta labda hujaosha, umepanga ovyo.
Okay.
Yani hapo nitakucharua.
Sawa mwanamke, kama ndivyo unavyoendesha nyumba yako, usidhanie kwamba nimesema house manager it means kwamba sifanyi kazi za nyumbani.
Yeah.
Right? Mimi as Aisha napenda sana kupika. So every day.
Unaingiaga jikoni unapika? Kweli?
Sisi, so house manager anapika lunch, lakini dinner mimi na mume wangu tunapika. Because wote tunapenda.
Wow.
Wewe na mume wako?
Wanaume mmesikia?
Jamani.
Mume wangu pia nimemkuta anapenda kupika na I mean, tutazungumzia swala la kuolewa baadaye, lakini mimi sometimes utanikuta huku na simu mkononi nazungumza kazi za Rotary au za ofisini, huku na koroga whatever it is tunakula jioni.
Peter, umesikia Peter? Yes.
And unfortunately, yeah, sometimes najaribu kukaa na familia tule, lakini simu inaita.
Yeah.
But inabidi ubalance.
Ndio.
Sometimes unasema jamani leo siwezi, sometimes ndio hivyo unawaacha, lakini mimi kupika, muulize mtu yote anayenifahamu, atakwambia kupika is my favorite thing.
Nyumbani you're cooking. Wow, wow.
Unarudi kazini saa ngapi Bi Aisha?
Ah, mi nategemea. Sometimes naweza nikarudi hata saa 8, saa 9, sometimes narudi saa 3.
Usiku.
Nategemea, yes, yeah.
Yani mimi nimerudi zangu kazini saa 9, dada wa kazi yupo, yani nikajikalisha tena jikoni na hivyo nimechoka.
Jamani. Hebu tu
Lakini usisahau wewe, sijui, lakini kama ni mke, right?
of course she's a wife. Yeah.
Sasa
Yeah, sometimes kuna
Yeye
si house girl
hivyo.
ni mke.
yupo.
Okay.
House girl yupo, si unapika eti?
Nitaka kukuambia, I mean, tulikuwa tunazungumza kwenye break, nikizungumzia swala la watoto wa kike, wasichana, wadada, wa mama, tuangalie tunaolewa na nani.
Ndio. Sawa sawa.
Okay, ndio.
Yeah. Kuna pressure nyingi sana kwenye jamii kwamba he, mpaka sasa hujaolewa. Na mimi hiyo niliiface sana, niliolewa mkubwa kwa standards za Tanzania.
Ndio.
Embu, yani naomba hapo uambie vizuri kwa sababu kuna watu wanapeana headache. Yani shoge hajaolewa mwenzangu, amuoe nani?
Pasua vichwa.
Amuoe nani yule anagudu bibi, amuoe nani kwanza mwangalia alivyo. Mdogo wake kaolewa. Yule nani kasoma naye kaolewa. Shoga wangu kwanza nasikia na miaka 38 hajaolewa. Ndio kwisha habari yake. Binti umefikisha miaka 30 hujaolewa. Ah, una lako. Ndio ilivyo.
Eti vile ulivyosema kwamba angalia unaolewa na nani, ulimaanisha nini? Tusaidie. Maana hapa tunaongea kwenye maswali, mada yetu hatutaki kutoka nje ya mada, kwamba unawezaje ukawa msimamizi mzuri una ukapata matokeo ambayo ni chanya.
Ukiwa na mume ambaye haelewi kwamba kazi unazofanya wewe ni kwa ajili ya familia na kazi anazofanya yeye ni kwa ajili ya familia. I hope kwamba wote wawili ndivyo mnavyoangalia. Kwa hiyo kuchakarika, mwanamke akichakarika sio anachakarika kwa sababu anapenda kuwa busy, lakini kwa sababu anataka familia yake nao waweze at least waweze kuendelea kwenye maisha yao kidogo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
So ukiolewa na mwanamme ambaye vitu vingine anakubebesha kwa sababu wewe ni mwanamke, ni lazima ufanye hivyo vitu. Yeye amekuja, ametoka kazini, ameweka mguu juu, kama vile na wewe pia hujatoka kwenye shughuli. Mlitoka nyumbani wote asubuhi mapema, Kila mmoja akaenda kwenye shughuli zake, wote mkarudi mmechoka.
Ndio.
Kwa nini yeye akae kwenye kiti aweke mguu juu?
Mm. Wafu uende jikoni.
Kwa sababu wewe ni mwanamke? No.
Mm.
Hivyo vingine inabidi tubadilishe. Na tukizungumzia hii kampeni ya Namthamini, pia watoto wetu wa kike tunavyowalea, kama nilivyosema, house manager halei mtoto.
Sawa sawa. Mhm.
Mama, baba, nyie ndio mnalea watoto wenu.
Ndio.
Sawa sawa.
Mwalee watoto wenu wa kike waelewe kwamba elimu yako, kazi unayoifanya, hivyo ndio vitu ambavyo vitakuweka hapa mjini.
Yeah.
Mume kama ukipata bahati ya kuolewa, alhamdulillah. If not, kweli hivyo ni vitu ambavyo huwezi ukaforce.
Mm.
Bado ni alhamdulillah.
Maanake kwa sababu ukiforce haya mambo mengine, ndio hivyo sasa tunaenda kusikia stori zingine ambazo wala sitaki kuzitaja.
Sawa sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah? Kwa hiyo ni muhimu kwamba uzingatie nani unaolea naye, chagua.
Sawa sawa.
Usichague sana wanasema, lakini chagua kwamba
Eh,
Ndio.
nataka mtu ambaye ana qualities fulani fulani fulani, sio awe handsome, awe sijui mrefu, no, no.
sawa sawa.
Awe mtu mwenye roho nzuri,
Sawa sawa.
Wow.
awe mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii.
Mm.
Hivyo ndio vitu ambavyo
Asante kwa
Handsome unaweza
vitajenga familia.
kunipa tips.
ukamfanya akawa handsome. Maana kuna watu wamekaa sasa, ha, mwenzangu wewe mtu mnene.
Asante kwa kunipa tips.
Tumbo kaa lile napeleka wapi sasa mimi?
Umeona kitambi.
Unaweza ukampeleka tu gym tumbo likaondoka dada.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo Aisha, sasa tunamalizaje? Una dakika zako mbili za nguvu sana za kumalizia kushindilia msumari kwenye hiki tunachokizungumza.
Ni kuambia wanawake wenzangu kwamba yes, tumebeba majukumu mengi, tusiyaite mizigo, ni majukumu tuyafanye kwa raha na kwa furaha, lakini pia tutafute muda wa kupumzika.
Oh yeah.
Right?
Mm.
Sio kila siku kila kitu unafanya kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu hizi
Mpaka mtu mpaka unazeeka, yani hata umri bado.
Mwenzangu.
makeup zingine ndo zinaficha tumechoka, tume whatever, lakini tumepaka makeup tunaonekana tuko okay.
That's true.
Jamani.
Mm.
No, pumzika ili kweli, yani hata nikikuona bila makeup nione kwamba uko vizuri.
Wanawake mmesikia, yani kwa kifupi dada Aisha anawaambia ishi kabla hujaishia.
Asante.
Sio tu wewe umekazana tu gigi.
Mwenzangu kukimbizana mwanzo mwisho.
Exactly.
Mwisho wa siku unakuja kupaka makeup nayo inadunda.
Mwenzangu.
Ila dada Aisha amezungumza kitu kikubwa sana jamani kwenye angalie yani chagua. Tunasema usichague sana lakini chagua mtu anayekuoa. Alafu mwanamke, elimu yako, kazi yako ndio vitu vya kuweka mjini.
Habari ndio hiyo. Na asante Aisha, asante kwa kunipa tips.
Usione sasa mwanaume kuniweka mjini.
Yeah.
Maana dada naye kwa kuchagua, simtaki yule mnene mwenzangu. Na mnene utampunguza.
Mi sina hata shoga yangu, sina hata mtazamo huo.
Mfupi.
Aisha, sinaamka saa
Hapana.
Dada hataki wafupi.
11 kufanya mazoezi.
Hapana. Tena mimi nilivyo, moyo wangu ulivyo, haki ya nani?
Fanya naye mazoezi.
Mpaka najihurumia. Na nakuwa tu makini kwenye kuangalia choice yangu. Yaani mimi huwa sijali. Sijali ni mrefu, ni mweupe, ni mfupi, ni mnene, I don't care. Ila napenda sana mtu ambaye kwanza awe mcha Mungu, lakini pia awe smart na juhudi ya kazi kama ulivyosema Aisha. That's my tips. Yeah. Lakini sijui nini nitakuwa mtoto jamani.
Inshallah utapata.
Haya mambo ya kuangalia six pack sijui nini.
Kifua kimejaa.
Ila pia tu kitu kingine, mwenye umri mdogo pia hiyo ndo na yenyewe pia mi kwangu mtihani, hiyo ndo
Mm.
Huwezi jua.
siwezi, pia siangalie.
Huwezi jua.
Sikia hapo.
Ni kweli siwezi jua, lakini mwenzangu hapo kwenye umri mdogo hapo nifanyieni counseling.
Mungu amekupangia nani.
Thank you for coming Aisha jamani.
Shauri zako tutakufanyia counseling.
Thank you for having me.
Huyu mwenyewe anasema shauri zako wewe mwenyewe Bausa ungekuwa mdogo ule ungeweza.
Asa kama ndo Mungu angenipangia ningeolewa naye.
Yeah.
Sasa Mungu hajanipangia mwanaume mdogo.
Mimi Mungu anipangie hivyo. Wewe mtoto mdogo unaenda kumnani kumlaani. Mimi sitaki. Aka mnipishe.